Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, Mheshimiwa Daktari Dorothy Gwajima ametoa maelekezo kwa wale ambao wamekuwa wakikiuka sheria na kusambaza maudhui yasiyofaa. Mfano mzuri ni yule jamaa ambaye hivi karibuni ametrend huko TikTok akimchukua mtoto na kutangaza kuuza figo zake, akisema kwamba katoto hakana changamoto yoyote na vitu kama hivyo. Unafahamu kuna hiyo video ambayo imesambaa sana huko kwenye mtandao wa TikTok. Sasa hii ni taarifa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Waziri na ameishare kwenye peji yake ya Instagram. Inasomeka: taarifa kwa umma kuhusu kukemea waandaa maudhui yasiyofaa mtandaoni ama online content creators and harmful content creation. Waandaa maudhui ya mtandaoni ama content creators ni kundi muhimu ambalo kazi zake zikizingatia weledi na miongozo ya kisera na sheria, hakika lina mchango chanya kwenye maendeleo na ustawi wa jamii sekta zote. Hata hivyo, kumeibuka wimbi kubwa la waandaa maudhui mtandaoni ambalo linafanya kazi zake bila weledi wa aina yoyote, jambo lenye athari kubwa kwa maendeleo na ustawi wa jamii. Mathalani, kwa uchache kabisa, hivi karibuni kaonekana mmoja akisambaza maudhui ya kuuza figo za mtoto. Kuna mwingine anarusha maudhui ya kuandaa vinywaji na chakula na vyakula vichafu na kujitapa anawauzia wananchi wa Kariakoo na wengine wengi. Kuna wale wengine wanaosambaza maudhui ya kufanya mapenzi hadharani yakiwemo ya jinsia moja. Wengine wanasambaza maudhui kuhusu fursa za kujipatia fedha kwa njia zisizoeleweka, ili mradi kuna kila aina ya watu wetu Tanzania wanaoandaa kila aina ya maudhui yasiyofaa na kusambaza. Ikumbukwe jamii ya Watanzania inastahili kujipambanua kwa heshima na kuheshimu makundi ya rika mbalimbali yanayofanya shughuli mbalimbali za haki humo mitandaoni ambapo yanastahili heshima na staha. Kifuatacho, natoa wito kwa waandaa maudhui wote kuzingatia weledi na miongozo yote. Kama mtu hana elimu na ufahamu kuhusu kuandaa maudhui ya mtandaoni, aache mara moja, maana ataharibu na atawajibishwa. Aidha, kwa wale ambao tayari wamepakia maudhui kinyume na miongozo husika, wayaondoe mara moja, kwa kuwa vyombo vyote dhamana ya kusimamia uwajibikaji wa kisheria eneo hilo viko kwenye sekta mbalimbali. Wizara inayosimamia itaendelea kuratibu ushirikiano wao kwenye kuwachukulia hatua watu wote wanaoandaa maudhui ya mtandaoni na kusambaza kinyume na sheria. Jamii ni yetu wote, tuilinde ili iwe mazingira salama kwa malezi na makuzi ya watoto wetu wenyewe. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Imetolewa na Daktari ama Dr. Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. So kama ni mtumiaji wa mtandao wa TikTok, nafikiri utakiri kuwa anachokisema hapa waziri ni kitu ambacho kimekuwa kinafanyika sana sasa hivi. Kuna content za hovyo sana zinafanyika huko TikTok. Lakini kama haitoshi, video ya huyu jamaa ambaye hivi karibuni imesambaa akiwa amembeba mtoto na akisema anauza figo za huyo mtoto imekuwa ni miongoni mwa video ambazo zimewakera watu wengi sana. Ila pia kuna huyo dada mwingine ambaye yeye amekuwa akijinadi kwamba anatengeneza juice mpaka anatumia hadi kinyesi na anasema anawauzia watu. Uchafu wa hali ya juu. Ukiangalia hizo video zake kiukweli huwezi kama unakula unaweza ukajihisi kama unataka kurudisha chakula kitoke nje. Ni video ambazo kiukweli chafu sana na watu wengi wamekuwa wakipiga kelele kwa nini serikali haimchukulii hatua mtu kama huyu, kwa sababu anaharibu pengine biashara ya watu wengine ambao wanafanya juice kwa mazingira ya usafi kabisa. So nafikiri kwa hii kauli ya Mheshimiwa Waziri hapa, ujumbe umewafikia na wanapaswa kuwajibika kuziondoa hizo content chafu kwenye platform za mitandao ya kijamii. Anyway, una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.